Mtazamaji katika chaneli yako ya Samal Online TV ambayo leo tutakuletea kipindi cha utalii wa ndani. Ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi. Kama tunavyojua, Zanzibar kuna sehemu nyingi sana ambazo zinavutia watalii wa ndani pamoja na nje. Lakini leo Samal Online TV tumefika Chwaka ambapo tumekuja kujua watalii wa ndani wanafaidika na nini katika utalii. Ningependa kujua unaitwa nani?
Anaitwa Hafidh Hatib Abdalla.
Kutokea wapi?
Kutokea Mbweni.
Watazamaji wanapenda kujua ni kipi kilichokuvutia hapa Chwaka?
Kikubwa kilichonivutia mimi mwenyewe ni napenda kufanya utalii wa ndani. Ndio kikubwa kilichonivutia.
Na ni fursa gani unazopata katika utalii wa ndani?
Fursa ninazozipata ni nyingi, kama ni ku refresh mind na kupunguza mawazo, kuenjoy wenyewe tu kama hizo.
Zanzibar kuna sehemu nyingi sana ambazo zinavutia. Ni kwa nini umechagua Chwaka?
Sababu ni sehemu rafiki kwa watu kufika na fukwe zake zinavutia kama unavyoona hivi, mandhari yapo vizuri, mandhari mwanana kabisa.
Ni imekuwa kawaida yako kutembelea visiwa kama hivi au ni mara ya kwanza au ni mara moja moja?
Imekuwa ni kawaida yangu kufanya utalii wa ndani kawaida. Na pengine kwa mwezi huenda nikafanya mara mbili kwa sehemu tofauti tofauti.
Unashauri nini vijana ama watu wa Zanzibar juu ya swala hili?
Nawashauri ya kwamba utalii ni sio wazungu pekee yao, utalii ni wetu, wafanye utalii, wajione vivutio mbalimbali vilivyokuwa katika nchi yao. Ndio hivyo.
Asante sana. Mtazamaji, kipindi ni utalii wa ndani na tumepata bahati ya kukutana na mwanadada ambaye anatalii visiwa vya Zanzibar. Ningependa kujua jina lako, unaitwa nani?
Zubeda Fadhil Musa.
Zubeda Fadhil, ni kipi kilichokuvutia katika kisiwa hichi?
Kisiwa hichi kina mandhari nzuri, alafu kina upepo aina tofauti na visiwa vingine nilivyotembelea, na pia hakuna bili zote ya kulipa ukitaka kuingia katika visiwa hichi.
Ungependa kuwaambia Wazanzibari kipi kuhusiana na utalii wa ndani?
Wazanzibari ningependa kuwaambia kwamba wafanye utalii kwa sababu utalii unafunza mambo mengi. Na kila aina ya utalii, kila sehemu ambayo utaenda kufanya utalii kuna mambo mbalimbali ya kujifunza ya zamani.
Labda ni kitu gani ambacho umekipata hapa sehemu nyingine hujapata?
Hapa kwa kuangalia nimeona kuna mikoko katika, yani sehemu ambazo nilitembelea zote sikuwahi kuona mikoko kama hapa. Hapa kuna mikoko mingi, alafu kuna yani kupo aina tofauti na visiwa nilivyotembelea.
Ushauri kwa vijana wa Zanzibar ama wakazi wa Zanzibar?
Nashauri watembelee visiwani kwa sababu visiwa vinafunza na vinaelimisha jamii.
Asante sana. Umejifunza mengi katika mambo ya utalii wa ndani. Ulikuwa nami Azam Barkusef. Usikose kuungana nami katika vipindi vinavyokuja vya utalii wa ndani. Asante na kwaheri.